Tunatakiwa tuishi katika hali ya kumwomba maadamu anapatikana. Anasema hakika maji makuu yafurikapo. Manake maji makuu ya Mungu anapofurisha kwa ajili ya kutoa tatizo la mtu, basi na wewe akukute maji yale yakakukute, yakaguse yale mahitaji yako, upate kupata sababu ya kukubalika na kukamilishwa katika yale unayoyataka. Anasema hayatamfikia yeye. Ina maana yale maji yanayogharikisha ule uchafu mbalimbali hayatakufikia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayawezi kukufikia kwa sababu unaye Bwana. Unapomwita wakati anapatikana, yeye anafurisha maji yaende yakasafishe vile vitu ambavyo vipo. Yale maji hayawezi kukufikia wewe, wewe utakuwa salama. Haleluya. Anasema ndiwe stara yangu, utakaye utanihifadhi na mateso. Manake Mungu ni stara yako, atakuhifadhi hata wakati unapokuwa na mateso, yeye yuko tayari kukuhifadhi. Haleluya. Anasema nitakufundisha. Nimeruka nini? Anasema ndiwe stara yangu, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu. Ina maana Mungu unapopitia mateso, yeye huwa anakuzungusha katika nyimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Maanake Mungu yuko tayari kukufundisha na kukusaidia uiendee na kukuonyesha njia uiendee. Wakati mwingine unaweza ukaona kwamba nimepitia mapito magumu ambayo siwezi kuyafikia, nimepitia njia ambazo siwezi hata kuvuka, wala sijui nifurukutie wapi, lakini Bwana huwa anaonyesha njia ya kukupitia uiendee. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nitakushauri, jicho langu litakutazama. Manake yeye ni mshauri, atakushauri na jicho lake linakutazama wewe kila wakati, halijawahi kukuacha jicho la Bwana. Na Bwana anakuwa ni mshauri wako wewe, anakushauri kwamba mwanangu pita hivi, mwanangu sipite hapo, mwanangu hapo pabaya. Nataka niwaambie siku moja, mimi nilitoka nikiwa pale Baptisti, nimechelewa, nimetoka kwa kuchelewa. Tulikuwa na ibada ya maombi, tukachelewa kutoka. Sasa nilipochelewa nikasema nikimbie, maana mpaka Kinyanambo hata mboga sina. Nikasema ngoja nikimbie. Alafu Roho Bwana ananishauri kwamba usipite hapo kwa njia kamkato, hebu nyosha hii barabara. Mimi nikasema Bwana ninachelewa, ngoja nikatize. Nikaanguka kianguko kibaya sana, kiasi kwamba nataka kukatika shingo. Nikasema Bwana Yesu nirehemu, nisamee, nimekosa, kwa sababu ulinishauri nipite barabara, mimi nataka kukatiza. Sasa naomba unisamee, rudisha shingo yangu ikae sawa. Kweli nikarudi ikakaa sawa, ila narudi tu kwenye barabara nakutana na gari nafunga breki kwenye miguu yangu. Unaona Mungu anavyofanya, kwa sababu aliona nikikatiza bado nitapishana na lile gari. Sasa akanishauri kwamba usipite hii njia ya mkato, wewe fanya nini? Nyosha barabara. Maana yake alikuwa tayari ameshakusudia kwamba ili niweze kuwahi nije nikamilishe na yale ninayoona kwamba ni sina pale nyumbani. Mimi kwa akili yangu na kwa ukaidi wangu nikasema hapana, nataka nikatize nipite hivi, na nikaangushwa chini. Roho wa Bwana akaniangusha chini, nikaumia kabisa, lakini nikasema Mungu nisamee, maana ulishasema na mimi, lakini mimi nimeshindwa kutii sauti yako, nisamee, narudi kwenye njia yako. Nikarudi kwenye ile njia nayo nishauri, nashangaa, ila nakanyaga tu ile njia kubwa, nakuta gari linafunga breki kwenye miguu yangu. Mama, unaenda wapi? Nikasema naelekea Kinyanambo B. Akasema panda tuende. Sasa sina hela. Sasa nimesema panda, sasa hizi ni usiku. Kweli nikafika kwa wakati, muda unaotakiwa, na nikafika mapema, na nikaja nikaandaa kila kitu. Hata mzee anaporudi ananikuta, utafikiri nilikuwepo muda mrefu, lakini nimechelewa kutoka wapi? Kwenye ibada, na kila kitu nimeshakamilisha. Msikilize Mungu.
Amina.
Pale anapotoa mashauri kama anavyosema katika neno, yeye huwa anatoa mashauri, anakuelekeza hata njia utakayoiendea. Lakini utakuta kwamba mara kwa mara tumejaa ukaidi, hatutaki kusikiliza yale mashauri yake. Tunataka tu tuone kwamba tunajiendesha sisi wenyewe. Hutakiwi kujiendesha wewe mwenyewe, unatakiwa uhakikishe unamsikiliza yeye mwenye kukushauri kwamba ufanye nini kwa wakati huu. Wakati mwingine tumefika mahali tunakaidi, tunataka tu vitu vya haraka, tunataka tu chapuchapu, nikubaliki haraka haraka.